الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، فإن الفوز للمتقين. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa kama jambo hilo.
Miongoni mwa ibada kubwa ambazo leo zimepuuziliwa mbali na miongoni mwa ibada ambayo kutekelezwa kwake ni utatuzi wa matatizo mengi tuliyoyatengeneza katika kaukabul ardhi. Ibada hii leo tumeisahau, ima kwa kuidharau au kwa sababu ya malinganio yanayolinganiwa na watu.
Katika kuyakataza baadhi ya mambo na hatimaye kupelekea ibada hii kusahaulika au kupuuziliwa mbali au kufungiwa macho. Ibada ninayoizungumzia ndugu zangu katika Ijumaa yetu ya leo ni jambo la kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jiulize wewe, ni lini ulikaa ukahusisha jalsa ibada unayoifanya ikiwa ni kumsalia Mtume? Ni lini umezingatia miongoni mwa ibada za kuchuma thawabu nyingi sana na kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu sana kwamba ni dua hii au ni jambo hili la kumsalia Mtume, nawe ukalitekeleza? Na miongoni mwa mambo ambayo yalipelekea watu kuisahau au kuifungia macho na kuibeza ibada hii ya kumsalia Mtume ni hizi ikhtilafu zetu ambazo zinatanda katika ulimwengu wetu kila uchao. Ikhtilafu za kukhtalifiana katika baadhi ya mambo zikapelekea mpaka Waislamu wakafahamu makosa baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika hizo ibada ambazo wengine wanazipinga na kuziendea mbio katika kuzipinga tena na tena na kuzibeza, bali hata kufikia kukufurishana katika mambo hayo, kwamba miongoni mwa hayo mambo yanayofanyika kwa wingi hapo ni suala zima la kumfanyia sala Bwana Mtume na kumsalia kwa wingi. Ninachotaka kukiongea kwa Ijumaa yetu ya leo ni kukuonyesha ndugu yangu Muislamu na kukuthibitishia kwamba miongoni mwa ibada nzito Kubwa yenye thawabu kede kede na msamaha wa Mwenyezi Mungu na utatuzi wa matatizo tunayoishi ni salatu ala nabi, ni kumsalia mtume mtukufu wa daraja. Ili uondoke katika Ijumaa yetu ya leo ufahamu kwamba tunapozungumzia kumsalia mtume tunakutoa katika zile ikhtilafu unazozijua wewe, hata kama wewe si mpenzi wa hafla hizo zinazozungumzwa za mawalid mbalimbali, wala wewe uko mbali kabisa na fikra ya taadhimi au idhari alfarahi wassururi bimaulidi nabi, huungi mkono swala hilo. Wanapokuambia leo tunaadhimisha uzawa wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, we huungi mkono swala hilo. Au wanaposema tumekaa kikao chetu hiki ni kudhihirisha furaha zetu kwa Mtume Muhammad, wewe unapinga mambo hayo. Hata kama unapinga, hata kama huungi mkono, ni haki yako. Hakuna anayekulazimisha wewe kufanya jambo ambalo umekinai kwamba sio sawa, lakini na wewe usiwalazimishi watu wengine ambao wanafanya jambo lile ili kukufuata wewe kwa lile ambalo unaloliona kwamba msimamo wa mtu yoyote hautokuwa sawa maadamu uko mbali na msimamo wangu mimi. Na hiki ndicho kilichosababisha fujo katika dunia yetu ya leo. Ikhtilaf hatujajua namna ya kudili nazo, wala hatujajua adabu za kukhtalifiana, wala hatujafahamu ikhtilafu inamaanisha nini. Sisi tumeitafsiri ikhtilafu ya mambo au ta'bir an wijhati nazari, mtu kuexpress muono wake au maono yake yeye. Sisi tumeyatafsiri ni vita, tumetafsiri ni kukatana mapande, tumetafsiri ni kutukanana, tumetafsiri ni kukufurishana. Imma ma'i au ma'a shaitan. Ima ni moja kati ya mambo mawili, wewe uwe na mimi pamoja, kama huko pamoja nami basi wewe uko pamoja na Ibilisi. Na utakuta na watu wanapozungumza kuhusu masala ya dini, wanavyojizungumzia wao, yani utafikiria wao wanapata wahi kutoka mbinguni kwamba yeye yuko sawa. Utafikiri mtu pale anapata wahi kwamba sisi ndio tulikuwa tuko katika haki, haki iliyokuwa iko wazi iko kwetu, sisi ndio kundi lililookoka, sisi ndio kundi lililo sawa. Kulli man yadda'i fil ilmi falsafatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Mshairi mmoja anasema, mwambie yule anayedai uprofesa katika elimu, umehifadhi jambo tu, lakini mambo mengi yamekupita. Mwambie yule anayedai kwamba yeye siku zote ndo amepatia tu, wenzake wote wamekosea, mwambie kwamba umejua jambo, mengi huyajui. Basi lile ambalo umelijua alhamdulillah, lakini kuna mengi umeyakosa, mengi hujayafahamu, mengi yamekupita. Hata wanachuoni wakubwa waliopita walikuwa hawana kabisa tabia ya kujilabu na kujitapa kwamba kila kitu wanajua wao, usawa uko kwao tu. Na mmoja ukipeleleza maneno haya yalisemwa na kila imam katika maimamu wa madhhab manne. Asa qawli sawab yuhtamalu alkhata wa qawlu ghairi khata'un yuhtamalu sawabun. Mimi kauli yangu na rai yangu naiona iko sawa, lakini vile vile inawezekana ikawa sio sawa, na kauli ya mwenzangu ninayoiona kwamba sio sawa, lakini pia inawezekana kwa kweli ikawa hiyo ndo iko sawa. Hajipi ile usawa mutlaq, sema qauli sawabun kad yakunu khata yuhtamalu alkhata, mimi ninaloliona nililofikia kwangu kwamba hili ndiyo sawa sawa, lakini kuna uwezekano mkubwa ikawa nimekosea. Wa qawlu ghairi sawab wa qawlu ghairi khata'un yuhtamalu sawab, na mwenzangu ninaloliona kwamba likosa, uwezekano upo kwamba hilo ndo la sawa. Angalia tawadhu waliokuwa nayo.
Leo tumetengezewa vitu, tumekuwa na mujtamaa wa watu, tumekuwa na watu ambao kauli zao wao ndio sawa tu, upende usipende umfuate yeye. Kitabu na sunna za Mtume ndo mashruu, ndo vitu viwili ambavyo tumeletewa na tumewekewa na Mtume kwamba tuvifuate. Na maadamu mtu anakupa hoja zake kutoka katika kitabu na sunna, au kafahamu yeye hadithi za Mtume kwa ufahamu huu, usimlazimishe awe ni lazima yeye afahamu ufahamu wako wewe. Hili tutapelekana mbali sana, na haya ndiyo tunayoishi nayo sasa. Baidan an hadhihi ikhtilafat kulliha, mbali na ikhtilafu zote hizi ambazo tunawaheshimu waliokuwa wana rai hii katika jambo hilo, na tunawaheshimu waliokuwa wana rai tofauti na ile katika jambo hilo. Mbali na haya lakini tunachokizungumza katika darsa yetu na khutba yetu ya leo hakihusiani kabisa na hafla za maulid. Ni jambo ambalo limethibiti na kila Muislamu anapaswa kutambua ubora wa sala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faida zake ni kubwa sana. Naanza kwa kusema hili jambo la kumsalia Mtume ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ni amri ametuamrisha katika Qur'an, katika Suratul Ahzab, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na malaika zake wote, yusalluna, wanamsalia annabi, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma, wanamsalia Bwana Mtume Muhammad. Sala ya Mwenyezi Mungu, sala ya malaika. Ulama wametutafsiria mbalimbali kwamba ukisikia Mwenyezi Mungu anamsalia mtume wake, maana yake ni rehma zake Mwenyezi Mungu anamteremshia mtume wake. Ukisikia malaika wanamsalia mtume, ni kumwombea Mwenyezi Mungu amshushie baraka na amsamehe makosa yake na amfanyie kila cha fadhila mtume huyu. Ndo sala hizo kutoka kwa Allah na kwa malaika wake. Salatu min Allahi rahmatun wa salatu min almalaikati istighfarun. Ya ayyuhalladhina amanu. Ikiwa hivyo ndivyo wanavyofanya Mwenyezi Mungu na hivyo ndivyo wanavyofanya malaika, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, sallu alaihi wasallimu taslima, nanyi mtakieni rehma, msalieni mtume wenu huyo ambaye anasaliwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake. Haya, tumsalie. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuamrisha, Allahumma salli wa sallim alaihi. Alafu mtume aliulizwa, kaifa nusalli alaika, miongoni mwa masuala aliyoulizwa mtume, tukusalieje ewe mtume? Kukusalimu tumeshajua, tukusalie vipi? Qala qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim, au katika siyagh mbalimbali zilizokuja, ewe Mwenyezi Mungu msalie mtume pamoja na ali zake. Hii ulama wanaita akmalu wa atamu sala, akmalu wa atamu sala, sala ya mtume iliyokamilika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ile tunayoileta katika kikao chetu tunapokaa katika sala wakati wa tahiyat, salatu librahimiyya, ile ni atamu sala, unaitimiza ile sala ya mtume. Lakini pia vile vile haijakatazwa kusema sallallahu alayhi. Ukitaka kutimiza nenda Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Lakini akitajwa mtume unaweza ukasema sallallahu alayhi, unaweza ukasema qala Rasulullah alayhi salatu wassalam. Unamsalia mtume kwa aina zote, sallallahu alayhi wasallama wa alihi. Hizi zote ni siyagh zinazokubalika. Ndio maana ukiangalia vitabu vya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na wanachuoni wa hadithi kila anapotajwa mtume inakuja neno hili sallallahu alayhi wasallam. Swigha hizi zote zinakubalika na thawabu zake ni nyingi mno katika kumsalia Bwana Mtume Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa katika aya ya Qur'ani tuliyoisoma tumeonyesha amri ya Mwenyezi Mungu katika kumsalia, tumesema usitafsiri hili jambo kwamba tunataka kuhalalishia watu maulid au kuharamisha au kuzungumzia kuhusu maulid. We baki na fikra yako uliyobakia nayo, lakini tambua kwamba kumsalia mtume ni katika ibada ambazo thawabu zake ni nyingi, hutiwi shemere katika mambo usiyoyataka wala hulazimishwi. Endelea na mambo yako unayoyaona kwamba uko sahihi, waache wengine waendelee na yao wanayoyaona kwamba wako sahihi, maadamu alkullu yuabiru an wajhati nadharihi, na akaangalia hadithi za mtume kafahamu yeye kwa ufahamu wake na walivyofahamu masahaba na walivyofahamu ulama kwamba nimefahamu hivi ndivyo wanavyotuambia Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana kukawa na madhahib mbalimbali, ara mbalimbali, ikhtilaf mbalimbali. Watu wote hawawezi kuwafikiana katika fikra moja au wakao ufahamu wao wote yasubu fi maslahatin wahida. Haiwezekani, haiwezekani. Hauwezi mwezi wa mfungo sita ambao wengi ndio wanaozungumza kwamba amezaliwa Mtume Muhammad, ukapita mwezi huu eti kana kwamba hakuna kitu chochote kimetokea, yaani kana kwamba hakukutokea jambo lolote, wakati amezaliwa Mtume, wakati ni mwezi ambao mtume wetu kuja kwake ni ishara au ni utosheke kwamba sisi tumeokoka kutokamana na kiza na dhulma na shirki na mambo mengi kwa ujaji wake Bwana Mtume Muhammad. Ukiwaona watu wanadhihirisha furaha yao kwa jambo hili, watakushangaa wewe unauliza hawa wanafurahia nini? Watakushangaa mtu mwenye kuuliza suala haina hiyo. Kwa hiyo Waislamu ni watu ambao wanatakiwa kuheshimiana katika mambo, lakini mambo ambayo yanaendelea la yubashiru bikhair, hayaleti ishara njema kwa siku zinazokuja. Miji yetu leo imeshindwa kumsalia mtume, kwamba ukionekana tu unamsalia sana mtume unaonekana ni mtu wa bid'a, japokuwa mambo haya Mwenyezi Mungu ametuamrisha, mtume ametusisitiza na hadithi mbalimbali kama tutakavyotaja zimehimiza mambo haya. Na ndio maana ukakuta zamani watu walikuwa katika neema, mapenzi yalikuwa mema, watu wanapendana, watu wamedumu katika mahasinul akhlaq na makarimul akhlaq. Ulimwengu wote umekuwa neema, mashambani utakuta baraka, makazini utakuta ifa, kila pahali unakuta kheri imeenea, kwa sababu watu walikuwa ala qalbi rajulin wahid. Hata kama wanakhtalifiana katika mambo, huwezi kuona ikhtilafu hizi, huwezi kuona ambazo sisi tunaishi nazo. Ndo nimependa katika moja miongoni mwa clip nilizoziona, Mufti Menk, dai ya maarufu, anasema very soon we are going to be killing each other if we continue like this. Anasema karibuni sana utasikia tunauana kama tunaendelea na misimamo hii kichwa mchungwa tunayokwenda nayo, eti tu tunampandikiza majina mwenzetu kwa sababu hatukubaliani naye katika fikra yake. Tunampa jina hili mwenzetu ambaye yeye analoliona yeye sisi hatulioni. Tunaitana makhurafi, makhawarij, makafiri. Karibuni tutauana kama hatuto stop. Na ishara zote zinaashiria hivyo, ndugu zangu. Tusifike huko Waislamu. Mambo ya ikhtilafu yasitufikishe huko. Hivi vijikundi vinavyozuka kila uchao, vinavyojiona kwamba wao ndo Waislamu safi kuliko wote, kila kukicha vinazidi. Na katika mitaa yetu na miji yetu vipo. Sisi ni watu wa sunna na kitabu. Kwani wenzenu ni watu wa Biblia? Wote ni watu wa sunna na kitabu. Wote wanasema qala Rasulullah, qala Rasulullah, qala Allah, qala Allah. Ndio maneno yanayosemwa na Waislamu. Sasa kama unawaona wewe wamekosea, ufahamu wao sio kama wako. Si wewe si wa mwanzo, huyu si wa mwanzo. Wamekhtalifiana wabora kabla ya sisi, wamekhtalifiana sahaba kwa kusikia tu hadithi ya Mtume, kila mmoja kaifahamu kivyake. Itakuwa mimi na wewe sahaba tena Mtume yuko hai kawaambia hivi, Watu wakafahamu hivi, wengine wakafahamu hivi, mpaka ikafika Mtume kasema hivi, nyewe hamkumfahamu, hamkufahamu nyinyi. Ilitokea matukio hayo na kila siku tunaelezana. Sasa kama wao hawakufahamiana au wao kila mmoja alikuwa na fahamu yake, sisi huku mwisho wa dunia itakuwaje? Tuvumiliane tu, tolerance inatakiwa iwepo. Angalia Alimamu Abu Hanifa An-Nu'man alikuwa na mwanafunzi wake mmoja mwenye hamasa kweli kweli, kama walivyo wanafunzi wetu leo. Akawa anatangaza akisema, la uadibanna kulla man khalafa madhhaba Abi Hanifa, kila atayekhalifu kauli ya Abu Hanifa nitamtia adabu. Takhalifiwa vipi? Imam Abu Hanifa ndo limamu al-a'zam, imamu mkuu, shekhe mkuu. Vipi wewe ende kinyume na rai zake au kauli yake? Na huyu mtu alikuwa kwa sababu ana cheo, amekuwa mmoja katika watawala. Sasa watanikoma maadamu na nguvu nazo, kila atakayekhalifiana na imamu wangu Abu Hanifa nitamtia adabu. Akafuatwa na mmoja katika wanachuoni akamuuliza, nakuuliza swali, nijibu kwa kauli yako hiyo unayoizungusha katika mitaa. Hal adaba Abu Hanifa kulla man khalafahu? Na kuuliza hivi, je, Abu Hanifa haliwahi kukhalifiana na watu au hajakhtalifiana nao katika rai zake? Amekhtalifiana nao. Je, aliwahi kumtia adabu mwenye kukhtalifiana naye hata siku moja? Asema la. Asema basi adib nafsaka faqad khalaftahu, anza kujitia adabu mwenyewe, wewe ndo wa mwanzo kumkhalifu Abi Hanifa. Ikiwa imamu wako, shekhe wako, kiongozi wako yeye alipingwa au watu walikhtalifiana naye, lakini hakuwatia adabu, vipi wewe kiji mwanafunzi uje umezua tafrani duniani hapa, unataka kuwatia adabu watu waliohtalifiana na shekhe wako? Lakini ikhtalifiana na watu kwa adabu, msizozane. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msizozane mizozo ya mitusi na kejeli, mtafeli na nguvu yenu itaondoka. Waislamu sisi sasa hivi ulimwengu unatucheka, ulimwengu unatucheka. Tumeacha mambo muhimu, kazi yetu kuzozana tu misikitini. Wasiokuwa Waislamu wanaangalia, wanafurahia, wanafarijika. Adui ya Muislamu leo ni Muislamu mwenzake mwenye madhehebu tofauti na ya kwake. Ukiona mtu anatunga kitabu leo akizungumzia kwamba ndani ya kitabu kile anaenda kuzungumzia shirki, sisi tumefundishwa shirki ni kitu gani, tumeelezwa katika kitabu. Wewe nenda katika Suratun Nisa utaona shirki imezungumziwa ni kitu gani. Tumeshaambiwa kila kitu na katika hadithi za Mtume shirki ni nini. Lakini leo utaona kitabu kimetungwa shirki, utakwenda utakuta wanazungumzia watu wenye kwenda kuzuru makaburi, mpaka wamepewa jina al-quburiyuna, washirikina hawa. Yani litaachwa jambo la shirki, wanazungumzia Waislamu ambao wanaenda maziarani na hatujui maana ulama usul wanasema hukmu ala shay far'an tasawurihi, kukitolea hukumu kitu. Kwanza yule anayekwenda kaburini akasimama kaburini, huwezi kusema hii nimemuona anaabudu kaburi, nimemuona bwana mushrik. Kwanza pale aliposimama wewe umejua anafanya nini? Je, kwenda makaburini haifai kabisa? Je, hatukuamrishwa tuyazuru makaburi? Sasa wewe ukifika pale ukimwona akasimama kaburini, sikiliza anachokisema. Kama atasema yeye, nimekuja, sisi hatuna uwezo, nyinyi hapa ndio mwenye uwezo, sisi hatuwezi, nyinyi mnaweza, tumekuja kukuombeni, mitaa yetu imeharibika, tufanyieni wepesi, tunataka kutoka kwenu baraka, tuangalieni, kuna kiza huku, nyinyi ndio kila wenye kukusudiwa. Jamaa kenda kaburini anawaomba, kumbe maiti. Sikia kile anachokifanya ndio utoe hukumu. Lakini kumbe kenda pale, assalamu alaikum ya ahla alqubur min almu'minina walmu'minat, kenda pale anawasalimia, kenda pale anasema Mtume saa salam katuambia tuyazuru makaburi, yanakumbusha watu kifo. Kenda pale kwa mambo ambayo hayaingii akilini kwa Muislamu kuyafanya. Hamna Muislamu duniani anaabudu kaburi. Mambo ya uongo wanayosingiziwa baadhi ya watu. Dini yetu leo inajengeka katika uongo tu wa akadhibu.
Kufitinishana tu. Dini yetu leo ni kuzozana tu. Yaani tumeacha mambo ya msingi, kazi yetu ni mizozo tu, tena isiyoisha. Anaanguka huyu, anasimama mwingine, anakufa huyu, anakuja mwingine, huyu anakwenda mtu kusomea, ana specialize tu kwa ajili ya kuja kuwarudi watu fulani, kwa ajili ya kuja kugombana na watu fulani, kwa ajili ya kuja kutukana na watu fulani, kwa ajili ya kuja kulumbana na watu fulani. Ulimwengu unaendelea, sisi tumeganda pale pale. Msikiti yule usiende, msikiti huu usisali, mtu yule usimsalimie, mtu huyu usiitikie salamu, mtu huyu usichukue hata hela yake, mtu yule usiishi naye, ukimwona uso wake. Ulimwengu unaendelea, hospitali zinafunguliwa, wajawazito wanakwenda kujifungua, mayatima wanafunguliwa majumba, watu wanasoma, watu wanakwenda mbali. Sisi mizozo tu, tunakaa hata la maendeleo hatulioni. Maendeleo yetu makubwa ndo hayo tu, fatwa juu ya fatwa, raddi juu ya raddi. Tutafikia wapi sisi? Mzee wangu mmoja aliniambia ingekuwa ulimwengu ni daladala ningeshuka nikabakia nasubiri nyingine. Huu ndo ulimwengu ambao sisi tunao leo. Hebu tuangalie mambo ya muhimu tufanyeni. Tuwe ni ndugu hata kama tunakhtalifiana. Sizungumzii hafla hizo ndugu zangu, nazungumzia uchungu unaonipata ni kwamba leo tumeacha ibada kubwa ya kumsalia Mtume, kwa sababu unaonekana ukimsalia Mtume kwa wingi au ukiifanya ibada hii ambayo kwa hakika ndiyo inayofanyika katika vikao vingi hivi, unaonekana wewe tayari umeshakuwa mtu muovu sana katika jamii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma jalasa qaumun majlisan falam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala rasulihim illa kana alayhim tira in shaa ghafara lahum wa in shaa adhabahum. Hadithi anaisimulia Imamu Tirmidhi anasema hawatokaa watu katika kikao chochote kisha hicho kikao kikawa hakuyafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, hukumtaja Allah katika kikao chako hicho. Jambo la pili, hukumsalia Mtume. Hadithi ya Mtume, hukumsalia Mtume katika kikao chako hicho, wala hukumtaja Allah, illa kana alaihim tira ay hasra, isipokuwa watu walio katika kikao hicho wamepata hasara. Ukitaka usipate hasara katika kikao chako chochote, mtaje Allah kwa wingi, msalie Bwana Mtume Muhammad. Ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala rasulihim au ala nabiyihim au kama qala Rasulullah illa kana alaihim tira in shaa adhabahum in shaa ghafara lahum. Akipenda Mwenyezi Mungu wenye kikao hicho atawasamehe kwa hasara walioipata au atawaadhibu, mapenzi yake mwenyewe. Katika hadithi nyingine inayosimuliwa na Imam Bukhari katika Adabul Mufrad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra salawatin, mwenye kunisalia mimi Mtume swala moja tu, Mwenyezi Mungu atamsalia yeye huyo sala 10. Yaani kila ukimsalia Mtume kwa kila sala moja, Mwenyezi Mungu anakusalia wewe sala 10. Na tumesema sala kutoka kwa Allah inamaanisha nini? Ni kukumiminia rehma zake, kukusamehe makosa. Anasema Mtume sala salam, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra salawat. Sio hivyo tu kwamba Mungu atakusalia wewe sala 10, wa ghafara Allahu anhu ashra sayiati, na atakusamehe madhambi 10. Sio hivyo tu, wa rafaa Allahu anhu biha ashra darajatin, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukunyanyua daraja 10. Yani swala moja ya Mtume haibaki hiyo tu, unasaliwa 10, unafutiwa madhambi 10, unanyanyuliwa daraja 10, na bado Mtume anaongeza wakataba Allahu lahu biha ashra hasanati. Mambo manne unayapata. Mwenyezi Mungu anakuandikia mema thawabu 10 kwa sala yako moja tu.
Sasa ndio maana Mtume akasema watu wakikaa katika kikao hakumsalia Mtume wala hakumtaja Allah wanapata hasara. Ukimsalia mara moja unasaliwa 10, unasamehewa dhambi 10, unanyanyuliwa daraja 10, unaandikiwa mema 10. Mambo manne unayapata kwa wakati mmoja. Wewe unaipinga maulid, hadithi hii siitoi wala siizungumzi kukuamrisha wewe uende maulidini wala kukukinaisha wewe uende maulid. Hii ni hadithi ya Mtume inayozungumzia fadhila ya kumsalia Mtume. Iwe uko katika kikao cha maulid, iwe uko nyumbani kwako, uwe juu ya kitanda, upo pala popote, ukimsalia Mtume saa salam, haya ndo mambo utakayoyapata. Abi Darda katika Sahihi al-Jami' amesimulia Mtume saa salam anasema, man salla alayya ashran hina yusbih wa salla alayya ashran hina yumsi, yeyote atakayenisalia mara 10 wakati asubuhi ikiingia na akanisalia mara 10 wakati jioni imeingia, kanat lahu shafaati yaum alqiyama. Alimamu Tirmidhi amesimulia hadithi, atapata shifaa yangu, shafaa yangu yani ombezi, nitamuombea siku ya Kiyama. Atakayenisalia mara 10 asubuhi, mara 10 jioni, Mtume anasema nitamuombea siku ya Kiyama. Fadla za sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isikilize hadithi nyingine sahihi kutoka kwa Imamu Tirmidhi, kaisimulia Tufail ibn Ubay ibn Ka'b. At-Tufail ni mwana wa Ubay ibn Ka'b, anasema qala abi li rasulillah, nilimsikia baba yangu anamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni ukthiru salata au ukthiru min as-salati alaik. Anamwambia Rasulullah, unajua mimi katika watu wenye kukithirisha sana kukusalia. Ubay anamwambia Mtume, kukutakia rehma watu wenye kukusalia sana, mimi wenye kukusalia kwa wingi ya Rasulullah. Sasa nauliza, pengine nakosea, pengine kwa too much katika sala yangu au nimepunguza. Kam aj'alu laka min salati, niambie wewe mara ngapi nikusalie kwa siku, kiwango gani unachokitaka cha kukusalia? Wanajua hii ibada ya kumsalia Mtume muhimu. Anauliza kutoka kwa Mtume, nifanye vipi? Mtume saa salama akamjibu akamwambia, ma shi'ta, upendavyo, tani yako, nguvu yako, ma shi'ta, upendavyo. Akarudi akamuuliza tena, ya Rasulullah, nusu ya wakati wangu wote 24/7, nusu yake nikusalie wewe tu hivyo? Mtume akamwambia, ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairun lak, upendavyo, lakini ukiongeza ni bora kwako. Akamwambia Rasulullah, robo ya wakati wangu basi, kama shita fa in zidta fahuwa khairun lak, upendavyo, ukizidisha ni bora. Akamwambia fathuluthaini, basi thuluth mbili ya wakati wangu wote nikusalie wewe tu. Mtume akamwambia ma shita, unavyopenda, wa in zidta fahuwa khairun lak, ukizidisha ni bora kwako. Qala Ubay ibn Ka'b akasema, aj'alu laka salati kullaha, aj'alu laka salati kullaha, wakati wangu wote ya Rasulullah nitakuwa nakusalia wewe tu, wakati wangu wote. Maana kila anaposema mtu anamwambia unavyopenda ukizidisha ni bora, unavyopenda ukizidisha ni bora, unavyopenda ukizidisha ni bora. Ambia basi time yangu yote mimi nitakuwa nakusalia mtume. Sikiliza jawabu la mtume kwa mtu anayemsalia mtume wakati wake wote ilikuwa nini? Akamwambia idhan, basi kama mambo ndo kama ulivyosema kwamba wakati wako wote utanisalia, idhan tukfa hammak, tukfa hammak yughfaru dhanbuk, majekejeke yako, shida zako, tabu zako, huzuni zako, Allah atakufariji nazo na atakusamehe makosa yako. Mambo mawili makubwa utayapata kwa kukithirisha kumsalia mtume. Mambo mawili utayapata kwa kuwa mwingi wa kumsalia mtume. Tukfa hammak, itatoshwa hamu yako, itatoshwa shida yako, itatoshwa huzuni yako, itatoshwa matatizo yako. Wa yughfaru dhanbuk, na madhambi yako utasamehewa. Hadith kaisimulia Imamu Tirmidhi wa qala hadithu hasanun sahih. Ndugu zangu, fadhila ya kumsalia mtume tunaikosa kwa sababu tumedanganyika kwa ikhtilafu zinazoenea mitaani kwamba sio kitu cha lazima au sio kitu kizuri au sio kitu cha faida, kwamba ikisemwa tu sala ya mtume inafikiriwa mambo ya maulidi na vitu vingine ambavyo wewe huvipendi au huvitaki au unavishtumu. Sala ya mtume ni jambo kubwa sana. Al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, imamuna, imamu wetu Imam Shafi'i, alipozaliwa alizaliwa Gaza. Gaza ni Falastini, ukanda wa Gaza kule ndiko alikozaliwa Imam Shafi'i mwaka 150 Hijria. Alikufa mwaka wa 200 na kitu. Alizaliwa 150 mwaka alokufa Imam Abi Hanifa. Imam Shafi amezaliwa yatima, babake kafa kabla hajazaliwa au kafa akiwa mdogo. Imam Shafi, mama ndio akatawala kumlea mtoto wake, akamlea maisha hayo unayoyaona leo amekuwa imamu unamzungumza. Wakahama kutoka Palestine kuja zao Makka, akawa yataraddadu da'iyan wa dhahiban ila Masjid al-Haram. Masomo yake yanakwenda pale katika Masjid al-Haram, anaenda anarudi, anasoma pale kwa vigogo wa elimu waliokuwepo pale. Wakati huo hakuna mabuku wala kurasa, anaandika elimu katika gamba za miti, mifupa, mawe membamba yale, anachokipata katika elimu anakisajili pale, anapeleka nyumbani. Niambie, kwa elimu ambayo tunaiona leo ya Imam Shafi, kama vitabu vyake ni mifupa, hiyo nyumba itakuwa na nafasi ya kuweka kiti? Mawe membamba, magamba ya miti, ngozi, mpaka chumba alichokodi mama yake mjane kikajaa elimu ya Abi Hanifa, ya Imam Shafi anayoiandika kutoka kwa wanachuoni. Akamwambia, mwanangu, unajua nyumba sasa haitutoshi, imejaa elimu yako unayohitaji, vitabu vyako vimejaa humu, karibuni itakuwa tuamue moja, ima tuache vifaa vyako hivi, vitabu vyako hivi, elimu yako hii ikae humu, sisi tuame, au hivi vitafutie pahala, sisi tuendelee kuishi. Anasema nikaumia sana mamangu kuniambia vile, hatuna uwezo wa kukodi jumba, na hii ndio pahala pangu na elimu yangu hii. Anasema kuanzia hapo nikapata kibarua sasa cha kuihifadhi elimu niliyoiandika. Akaihifadhi yote. Na ili nalisema kwa talabatul ilmi upate kujua, niliwahi kuizungumzia historia ya Imam Shafi'i. Kana abqariyan fil hifdh, kana yusajjilu alilma binadratin wahida, bimujarrad an-nadhri fil ilm. Alikuwa na sajili kama vile type recorder, anaposoma tu ndio hicho kitu kimeshaganda kimekwenda. Alikuwa hivyo katika kuhifadhi. Hifadhi yake ilikuwa ya hali ya juu, genius katika hayo mambo Imam Shafi. Akahifadhi kavinywa vyote vile vilivyokuwa katika mifupa na ngozi na magamba ya mti, kisha akaviunguza vyote, nyumba ikawa hakuna kitu. Alafu akasema maneno haya ameyasema Imam Shafi'i akiizungumzia elimu yake, anasema ilmi ma'i haithuma yammamtu yatba'uni, ilmi ma'i, elimu yangu ndugu nayo mwenyewe, haithuma yammamtu yatba'uni, kokote ninakokwenda inanifuata, niko nayo. Msione nimeunguza vile vitabu kama nimeunguza elimu. Ilmi ma'i haithuma yammamtu yatba'uni, qalbi lahu wi'a'u, qalbi lahu wi'a'u la batna sunduqin, moyo wangu ndo chombo nilichohifadhia elimu hiyo, sio ndani ya sanduku, imo humu, ipo hapa. Qalbi lahu wi'a'u la batna sunduqi, haimo tena sandukuni elimu yangu, niko nayo mwenyewe. Chombo nilichokuwa nacho ni moyo, na ninakwenda popote niko nayo. Anasemaje? Idha kuntu fil baiti kana alilmu fihi ma'i, mkiniona niko nyumbani tambueni siko peke yangu, elimu yangu niko nayo. Au kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi, mkiniona marikiti mfahamu kwamba si Shafi'i tu na elimu yake yuko nayo hata marikiti. Sitaki kuwapa historia ya Imam Shafi'i, Ninachotaka kukizungumza ni shay'u bishay'i yudhkar. Imam Shafi alipokufa, yupo mmoja katika waja wema alimuota katika ndoto, akamuota Imam Shafi, akamuuliza, ya Shafi'i, madha faala, madha sanaa Allahu bik, madha faala Allahu bik. Shafi'i, tupe habari, haupo tena huku, umeondoka, umekutanaje na Mola wako? Allah kakufanya nini? Shafi'i akasema maneno mawili, ghafara li wa akramani, Mwenyezi Mungu amenisamehe makosa yangu na amenikirimu. Amenisamehe na amenikirimu. Na hichi ndicho kitu anachokitaka maiti, asamehewe, kwa sababu tuna makontena ya madhambi ndugu zangu, lakini tunataka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtu mwingine yoyote kati yetu sisi akifa, so Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna, Allahumma ighfir lahu min adh-dhunubi wal khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad. Tunamuombea asamehewe. Sasa Imam Shafi anasema ghafara li wa akramani. Akamuuliza tena, bima, kwa kitu kipi kikubwa ulichokifanya? Asema biqauli, kwa sababu ya kauli yangu, fi kitabi, katika kitabu changu Ar-Risala. Kuna kitabu cha Imam Shafi kinaitwa Ar-Risala, sio kile wanachosoma wazee kinaitwa Risalatul Jamia. Kile ni baadhi ya vitu, ni vitu vya Imam Shafi, ni elimu aliyo Imam Shafi. Ikiko kitabu kimoja kinaitwa Mama, kimoja kinaitwa Barua, Al-Umm au Ar-Risala. Hivi vitabu vikubwa vya Imam Shafi. Anasema kwa sababu ya kauli yangu ndani ya kitabu kinaitwa Risala. Kauli gani? Sema sallallahu alayhi wasallama ma dhakarahu adh-dhakiruna wa ghafala anhu al-ghafilun. Kwa sababu ya kauli yangu kila wakati ndani ya kitabu hicho, sallallahu alayhi wasallama, Mungu amsalie amtakie rehma mtume wetu Muhammad, ma dhakarahu dhakirun, pindi watakapokumbuka wenye kukumbuka, wa ghafala anhu alghafilun, na watakapoghafilika wenye kughafilika, aendelee tu Mwenyezi Mungu kumsalia mtume wake. Kwa kauli hiyo, kwa kauli hiyo unaiona ni ndogo, sallallahu alayhi wasallama, amkumbuke na kumsalia Mwenyezi Mungu mtume wake. Ma dhakarahu dhakirun, idadi ya wenye kukumbuka kumsalia mtume na idadi ya wale watakaoghafilika kumsalia mtume. Aendelee tu kumsalia mtume. Ndugu yangu, usipitwe na fadhila. Ibada hii ya kumsalia mtume inaondoa majekejeke, inaondoa shida, inaondoa tabu. Ndio maana leo unaona tunasoma we mpaka vichwa vyetu vinang'oka nywele kwa sababu ya kusoma. Haina baraka elimu yetu. Kiwazee wetu walikuwa wanasoma vitabu vitoto vidogo, unakuta kumeenea baraka katika elimu yao, neema katika miji, watoto wanaozaliwa ni vijana wakisawasawa, adabu na heshima, kila kitu kimekuwa na baraka. Leo tunazaa vijana sijui au vijini, matatizo kila kona. Tumeacha mama mwa ibada, tumejishughulisha zaidi na mizozo isiyokuwa na maana. Al-Imam Rashid Ridha aliwahi kuona ikhtilafu hizi, akawahi kusema neno ambalo tunalikariri kila wakati, na wapinge wenye kulipinga, sa hadha ikhwani, huyu ni mtu ikhwani almuslimin, au huyu ni mtu kadha. Angalia haki iliyosemwa katika mdomo wa mtu, simtizame mtu ni chama gani au ana mrengo gani. Imam Rashid Ridha anasemaje? Nataawanu fima ittafaqna, hebu tusaidiane katika yale tunayoafikiana. Wayadhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna, hebu tupeane nyudhuru katika yale ambayo tumekhtalifiana. Yale ambayo tunakubaliana tusaidianeni, tuwe pamoja. Lile ambalo tunapingana tupeaneni udhuru. Naambia nakupa udhuru, una fahamu yako, una uelewa wako, una manhaji yako. Hebu tupeane udhuru, tusitukanane. Tutashindwa kufanya mambo makubwa, tutashindwa sisi kufanya yale yaliyomakusudiwa katika hii dini yetu, tutashindwa kuibeba risala ya Bwana Mtume Muhammad. Leo ulama wote wameonekana ni juhali, wanapingwa tu, ni wajinga, hawajui chochote, hawafahamu dini, hawakusoma. Hao ndio waliotusomesha, Hao hao ndio walitufikisha, hao hao ndio waliichunga chunga imani na risala na dini, hao hao ndio walitufikisha katika baraka. Naondoka mtu hapa anaenda kusoma miaka 4 ni vitabu 2.5 au kimoja, anakuja hapa anakufurisha mpaka babake mzazi, mpaka mamake. Manhaj za ajabu ajabu. Wanachuoni wote wamekuwa hawana mbele hawana nyuma, kwa sababu ya fikra potofu za baadhi ya watu wanaokuja. Ndugu zangu, nakuambieni ukweli kwamba yapo mambo huwa tunasita sana kuyazungumza, kwa sababu kila tukiangalia mbele kuna fitna. Tunasita sana kuingia kwa kipana ndani yake, kwa sababu kila tukiangalia mbele kuna kiza. Ndio maana Mufti Menki alilizungumza moja katika hilo alilozungumza, anarudia tena neno, very soon we are going to be killing each other if we continue like this. Maneno ya Kiingereza maana yake karibuni tutakuja kuuana ikiwa tutaendelea kama hivi tunavyoendelea. Na sio very soon, watu wameshaanza kuuana. Kuna watu hapa akiambiwa na shehe wake kamuue mtu fulani, yuko tayari, kwa sababu ni mubtadi, ni mtu wa bid'a, na tumeambiwa tu waue watu hao, anamtolea fatwa tu, yuko tayari, atafanya hivyo. Kuweni wenye kuzingatia ndugu zangu kwa kila maneno mnayoyasikia. Idha kana almutakallimu majnunan falyakun as-sami'u aqilan, ikiwa mzungumzaji ni mwenda wazimu, wewe msikilizaji kuwa na akili. Ikhtilafu zipo kutoka zamani. Usitukane wenzako, usipigane na umma wako, angalia leo mtu amekuwa makafiri basi anawapenda kuliko ndugu zake Waislamu. Chuki yake kubwa ni kwa ndugu zake tu Waislamu, vita vyake kuu ni ndugu zake tu Waislamu. We mtu vipi? Ndio Mtume alivyokufundisha hivyo, ndio Qur'ani ilivyofundisha hivyo. Ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Vipi imekuwa ashiddau ala almu'minina ruhamau ala al-kuffar baina al-kuffar? Unabadilisha badilishaje mambo? Mwenyezi Mungu atupeleke katika mambo yaliyokuwa mema na tuwe ni wenye kuyatekeleza. Wayaqulu ta'ala fi kitabihi al-karim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة الأكرمين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم انصر جيوش المسلمين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الجهل إلى العلم، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما.